Maimartha atia neno kauli ya waziri mkuu alipokuwa akizungumza na wananchi kuhusiana na wasanii wanachokipitia, wasanii kuonekana kuwa mashabiki wamekaa mbali nao, kisa tu wasanii hawakusimama na wananchi pale ambapo wananchi waliwahitaji wasanii, sasa mashabiki wakakaa mbali nao na ikatafasiriwa kwamba wasanii wametengwa na wananchi. Kuna kampeni zinaendelezwa za chini kwa chini, wananchi wakae mbali na wasanii kwa sababu ya wasanii kwenda kuperform kwenye vyama vya CCM, vyama vya siasa especially CCM. Na kuna wengine wakawa wanasema hapana, sababu sio hiyo, sababu sio wasanii kwenda kuperform kwenye Chama cha Mapinduzi, bali sababu ni wasanii kutosimama na wananchi pale ambapo wananchi wanakuwa na wahitaji wasanii kuwasemea kwa sababu wao ni vioo vya jamii. Sasa waziri mkuu ameweza kuzungumza leo na akagusia pia kuhusiana na hiyo kampeni ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii.
Eti wasanii wakataeni walienda kwenye kampeni ya CCM. Ajira ya msanii si ni sanaa? Unatakaje mtu aache ajira yake? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Uchezaji ni ajira yao. Yeye hajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana. Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira, wewe unasema wakatae fursa ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama? Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni? Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole? Yule anayetengeneza nyimbo hizo, nani kawaambieni kaokoka? Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo, chuki za kijinga. Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu. Ndio. Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu hiyo? Yeye pale haangalii kadi gani ile. Yule yeye ana studio, anakuja mwimbaji anataka kubani wimbo wake. Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo? Nani kawaambieni anakuwa mshabiki wa dhehebu hilo? Yeye yuko kazini, kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo. Mbona mnapangiwa tofali moja moja la chuki na ninyi mnapokea? Mambo gani ya ovyo hayo? Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia hiyo. Mwalimu katuachia nchi ambayo hatuulizani kabila, hatuulizani dini. Ikifika Krismasi, watoto wote wa Wakristo na Waislamu wananunua nguo mpya wanaenda kwenye Krismasi. Ikifika mwezi mtukufu, hata mimi wanavaa kanzu, siku nyingine nakaribishwa kuanza kufuturu kuliko hata waliofunga. Hiyo ndo Tanzania. Leo hii tunataka tuanze kuulizana kwamba akitokea mtu yeye ni Muislamu akitengeneza wimbo wa kwaya aambiwe wewe kwa nini umewatengenezea hawa wimbo? Mambo gani hayo tunataka kwenda? Msanii aimbi kwenye kampeni tu. Simba wakiwa na Simba Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Simba. Yanga wakiwa na Yanga Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye analipwa kuimba, ndo ajira yake. Kuna mtu mmoja tu kaishiwa maarifa, anataka Tanzania igawanyike gawanyike, na sisi tunataka kuunga mkono upuzi wa aina hii. Na mimi niwaambieni, Kuungaunga mkono mizaha ya watu ambao wao walishapoteza, wala hawatarajii kuwa Watanzania tena, wala hawatarajii kuja hapa. Wanawaambia na maisha yao yalipo, alafu wanakuambia uharibu nchi yako. Hii ina madhara mabaya sana.
Sasa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu anasema waziri mkuu, hoja hapa sio kuwa CCM, hata mimi ni mwana CCM. Hoja hapa ni wasanii kukaa kimya kwenye vitu ambavyo wanapaswa kupazwa sauti, matendo yasiyofaa wanayofanyiwa wananchi na serikali. Ndio maana na sisi tumeamua kutosapoti kazi zao. Huyu akaja akasema unamaanisha matendo gani yasiyofaa? Hebu acha kupotosha. Huyu akaja akasema huwezi kuyaona kwa sababu wewe kwamba huwezi kuyaona kwa sababu wewe ni mwana CCM. Huyu anasema hata mimi nimeelewa hivyo kuwa watu wanahitaji wasanii wakemee vitu ambavyo havifanywi sawa na serikali na sio kwenda kwenye kampeni za CCM. Na huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kwamba kumbe hili la wasanii limefika mpaka serikalini. Anasema huyu akaja akasema kwamba huyu ndio waziri mkuu sasa tunayemhitaji sisi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nahisi hapo ndo wasanii wanazidi kuharibikiwa zaidi. Huyu akaja akasema kwamba hivi bado jamani hamjaelewa kwa nini wamekataliwa wasanii? Hivi hamjaelewa kwa nini wamekataliwa wasanii? Wasanii hawajakataliwa sio sababu ya kwenda kuperform kwenye show za CCM, bali ni kukaa kimya kwenye vitu ambavyo wananchi wanawataka wapaze sauti. Huyu akaja akasema kwamba shida sio CCM. Anasema kwani wameanza mwaka 2025 kuimba CCM? Anasema hapana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba serikali na wasanii against wananchi.